Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa amechukua fomu ya kuwania urais kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, huku akisema hana cha kuwalipa wanachama wa CHADEMA kwa heshima waliompa, ila atawaongoza kukiangusha Chama cha Mapinduzi CCM kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania. William Charles anatujuza zaidi.
Peoples! Peoples! Mbona mseme kwa nguvu basi? Lazima tushirikiane, sasa hivi tuwasikie mpaka kule. Peoples! Peoples!
Mwanafalsafa wa Kiingereza anayejulikana kwa jina la Churchill aliwahi kunukuliwa akisema wapo watu ambao huama vyama vya siasa ili kutafuta vyama vinavyoendana na maono pamoja na misimamo yao, lakini pia wapo watu ambao hubadili maono na misimamo yao ili kuendelea kuwa wanachama halali katika vyama vyao. Edward Ngoyai Lowassa, ambaye katika historia ya maisha yake anaonekana kutowahi kuwa mtumishi katika taasisi yoyote binafsi zaidi ya chama tawala na serikali ya Tanzania, anaingia katika kundi la watu ambao wanabadili vyama vya siasa ili kuendelea kuyaishi maono yao. Hapa ni makao makuu ya CHADEMA ambapo anakabidhiwa fomu ya kuwania uraisi kwa tiketi ya chama hicho, naye anatia neno katikati ya neno, nasi tunapata maneno.
Nafurahi kwa heshima mlionipa. Heshima hii haina maelezo ya ushukurani, hayatoshi. Kusema nashukuru tu haitoshi. Kazi nitakayowatendea ndio itakuwa ina shukrani yangu. Najiandaa kufanya kazi iliyotukuka na kazi itakayotuletea ushindi na Watanzania ushindi. Lakini ningependa kutahadharisha vitu viwili. Kwanza ni kuwaomba kujiandikisha. Wale ambao hawajajiandikisha wajiandikishe, kila mtu ajiandikishe. La pili, wale waliojiandikisha watunze shahada kungoja tarehe ya uchaguzi.
Edward Lowassa ni zao au tunda la utafiti wa kamati kuu ya CHADEMA, na viongozi wote wa chama hicho pamoja na wale wa UKAWA wamemridhia ili aweze kupeperusha bendera ya chama hicho. Ikiwa tayari mgombea wa Chama cha Mapinduzi John Pombe Joseph Magufuli anapita huku na kule katika pembe za Tanzania akijitambulisha na akiahidi utumishi mwema, mwanasheria mkuu wa CHADEMA Tundu Antiphas Mughwai Lissu anatoa ruksa kwa Edward Lowassa akimtaka mara baada ya kupitishwa na chama hicho kuzunguka nchi nzima na kujibu mapigo ya Magufuli, kwani kwa kufanya hivyo hatakuwa amevunja au kukiuka sheria yoyote hapa Tanzania.
Mpaka kupata jina la Mheshimiwa Waziri Mkuu Edward Lowassa, kazi kubwa sana imefanyika. Hatukuitangaza tu kwa sababu za wazi. Ushauri wangu wa kisheria wa bure ni kwamba Mheshimiwa Lowassa, baada ya leo, pamoja na kwamba Watanzania mamilioni yote wanakufahamu, kuanzia leo, kuanzia tutakapokupa fomu hizi, una haki ya kuzungumza na Watanzania, ya kusafiri kila kona ya Tanzania kwa njia yoyote ile utakayoiona inafaa, kwenda kujitambulisha kwa Watanzania wanaokufahamu vema, kuwaambia kwamba wewe ni mgombea urais aliyependekezwa na CHADEMA. Na ukifanya hivyo wala hutakuwa unavunja sheria yoyote ya Tanzania.
Wahenga walinena na kutuaminisha ya kuwa baniani mbaya kiatu chake dawa, na mchawi mpe mwana mlee. Katika safari hii ya kuelekea uchaguzi mkuu, jicho la msafiri linaona mbali kuliko jicho la mkwezi. Freeman Mbowe ni msafiri wa safari hii ya kihistoria. Wakati wadadisi wa mambo akihoji u wapi umakini wa CHADEMA kutokana na maamuzi ya kumpokea Lowassa na kumnadi, yeye analo jibu la swali hilo.
CHADEMA ni chama makini, kitaendelea kuwa chama makini chenye kuheshimu katiba yake, kanuni yake na maadili yake. Tunapokwenda kuanza sasa mchakato katika hatua ya mwisho ya kumpata mgombea urais, Baada ya tendo la leo la kuchukua fomu kwa ndugu yetu Mheshimiwa Lowassa, tarehe 2 vikao rasmi vya chama vya kikatiba vitaendelea kukaa.
Lowassa anakabidhiwa fomu hii huku akiwa amesindikizwa na mke wake Mama Regina Lowassa ambaye pia ni mwalimu wa zamani wa mwanasheria mkuu wa Chadema Tundu Lissu, huku watu wake wa karibu akiwemo kada mkongwe wa CCM Maxon Chizi, mbunge wa Arumeru Magharibi anayemaliza muda wake Goodluck Ole Medeye, pamoja na wajumbe wa kamati kuu ya Chadema na wabunge kutoka katika mikoa mbalimbali ya chama hicho wakihudhuria shughuli hiyo. Hata hivyo, shughuli hii haikuweza kuzima minong'ono inayoendelea juu ya ni wapi alipo katibu mkuu wa Chadema Dr. Wilbrod Peter Slaa na kwa nini hajapata kuonekana akiwa bega kwa bega na mwanachama huyu mpya kabisa wa Chadema. Kutoka jijini Dar es Salaam, Charles William, Mlimani TV, elimu kwanza.